Naibu Spika Dr. Tulia Ackson Mwansasu ametoa rai hiyo jijini Mbeya baada ya kutembelea vituo vinne vya kulelea yatima na watoto wanaoishi katika mazingira magumu, ambako pia ametoa msaada wa zaidi ya kilo 800 za mchele, maharagwe, maziwa ya kopo na mafuta ya kupikia kwa ajili ya chakula cha watoto hao.
Atamwangalia mtoto kwa namna ambayo anajua kuna siku unaweza ukashtukiza hapa alafu ukamkuta mtoto mazingira magumu, ukaripoti pengine kituo kikafungiwa. Nasema hivyo kwa sababu zimetokea changamoto na wote tunaangalia vyombo vya habari, si lazima tu kwenye kituo, lakini inatokea mazingira ambayo watu waliodhaminiwa kulea watoto wanawalea kwa namna ambayo mzazi nyumbani unaambiwa mtoto amefariki. Sasa wewe unajua ameenda shule, lakini kumbe mtoto amefariki huko shule kwa mazingira ambayo kidogo yanaleta wasiwasi.
Baadhi ya wamiliki na wasimamizi wa vituo hivyo wamesema katika shughuli ya malezi ya watoto yatima wanakabiliwa na changamoto nyingi, ingawa wanaendelea kuifanya kazi hiyo kwa kuona wapo Watanzania wanaoendelea kuwaunga mkono kama alivyofanya Naibu Spika Dr. Tulia Ackson Mwansasu.
Usafiri wa kupeleka watoto hospitali kwa ajili ya matibabu na kliniki hakuna. Tatu, idadi ndogo ya watu kujitokeza kuwasaidia watoto, maana adoption, kiasi ambacho tumeshalea watoto kuanzia walipokuwa na umri wa miaka 0 mpaka kwa sasa wana miaka 12.
Kwa kinachotutia moyo sisi kuendelea kufanya kazi, kwanza ni mioyo ya watu yenye huruma na upeo wa kuona mbali, na mioyo ya Watanzania wasio na choyo ambao wamekuwa wakiwafikiria watoto ambao hata sio wa kwao. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya watu wengi ambao wengine hata sio Wakristo, wengine hata sio Waluteri, wengine hata sio, wametufanya sisi tuwepo tuwalee hawa watoto na watoto.
Katika ziara ya kutembelea vituo hivyo vya watoto, Naibu Spika ameongozana na viongozi wa chama cha wasindikaji wa mchele na mafuta ya kupikia jijini Mbeya, ambao wamesema kuwa wameamua kuunga mkono jitihada za Naibu Spika za kusaidia jamii katika nyanja za elimu na afya kwa wakazi wa jiji la Mbeya.
Jinsi anavyoshughulika kwa mambo ya afya, mambo ya elimu, tukakuta sisi tuwe pamoja naye katika jitihada anazozifanya kwa kumuunga mkono yeye anavyotambua hivi vituo viko wapi, na yeye ndo aliyetuongoza kwamba kituo kiko pale, na akatoa, naweza nikasema, upendeleo kwa kuanzia hapa.